Mbeleni mchezaji Fiston Kalala Mayele kwa niaba ya wachezaji wenzake yuko mbele ya waandishi wa habari pamoja na wapenzi wa soka wa NBC kuzungumzia mchezo dhidi ya Geita Gold. Fiston, ni kitu gani ambacho kesho utakwenda kukifanya pamoja na wachezaji wenzako ili kuleta hamasa kuzidi kuendelea na mchezo huo pamoja na wapenzi wa soka wote Tanzania pia na fans wa Young Africans Sports Club?
Asante sana na nawashukuru. Leo kwa mara ya kwanza nimekuja conference press na nawashukuru. Maandalizi nadhani hatujapata muda mrefu wa kujiandaa vizuri mechi ya kesho kutokana na mechi ya Bamako, na nadhani upande wa sisi wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tuna malengo ambayo tunataka tufikie mwisho wa malengo yetu, na hii mechi saba imebaki nadhani ni mechi ngumu, na kuanzia mechi ya kesho muda tukikutana na Geita inakuwa mechi ngumu na tunafahamu hilo, na kwa hiyo tumejiandaa vizuri tukapambana kesho na pamoja na wenzangu tupate pointi tatu muhimu sana kesho.
Swali kwa Fiston.
Muhimu sana ni malengo ya timu kwa sababu tunataka tuchukue tena ubingwa msimu huu. Mfungaji bora mimi binafsi na mimi nitaendelea kupambania, na bado mechi saba, na pamoja na wenzangu watanisaidia na mimi nitaendelea kupambania ile kiato, na Mwenyezi Mungu akipenda atakichukua.
Swali.
Wanakuwa wanatupush kwa mashindano yote kimataifa na ligi. Nadhani upo wapo uwanjani unatupa sisi wachezaji morali ya kupambania timu yetu, na kesho wasibaki nyumbani kwa sababu kesho ni weekend, waje pale Chamazi, waje washangilie timu yao na inshallah watatetema.
Asante sana Fiston pamoja na mwalimu msaidizi Cedric Kaze. Tumefikia tamati ya mkutano wetu wa waandishi habari kutoka hapa makao makuu ya NBC. Naitwa Salma Saif kutokea Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Nawatakia mchana mwema.